Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Simu zimezimwa. Mitandao ya kijamii na hasa WhatsApp ilifurika na utani wa kuzimwa kwa simu hizi, huku utani mwingi ukifananisha zoezi hili na msiba wa simu batili. Lakini kwa wale waliokatiwa, hili si swala la kuchekesha. Lakini kwa nini walinunua simu bandia?
Nilikuwa sijui kama tunanunua simu feki. Kwa sababu unakwenda dukani kununua kitu, huwezi kujua kama kitu ni feki. Wewe unatoa hela unaondoka. Unajua hichi kitu nimenunua na kwenda kukitumia. Kwa hiyo huwezi kujua chochote.
Mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano TCRA inasema simu 630,000 zilizimwa.
Ni hatari kwa afya zetu, zinatengenezwa na kemikali ambazo hazijakubaliwa na Shirika la Afya Duniani pamoja na Shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia mawasiliano. Tunajua kwamba wahalifu wanatumia simu bandia kwa ajili ya kufanya shughuli zao, na kwa kuziondoa hizi simu tunapunguza pia ule uwezo wao wa kuweza kufanya mawasiliano, kupanga mikakati ya kufanya mawasiliano, na kwa maana hiyo tunakuwa tuko salama.
Wakati uzimaji huu utaathiri biashara nyingi, wale wanaodai kuuza simu halisi wamesifia uzimwaji huu.
Kwa sababu hamna tena simu feki. Kwa hiyo sisi simu zetu original tutauza baada ya serikali kupiga marufuku simu bandia.
18.
Kwa ujumla, watu wengi wameona uamuzi huu unafaa na sasa wanatamani uhamie katika kudhibiti vifaa vingine bandia vinavyoingizwa na kuuzwa nchini. Biashara ya simu ni biashara kubwa sana hapa Tanzania, na ndio maana sasa serikali inasema ya kwamba ni muhimu kuzimwa kwa simu zote bandia, kwa sababu kwanza italinda afya ya watumiaji, lakini pili italinda pia usalama wao kwa ujumla, lakini pia itatoa thamani kwa pesa yao, na kwamba wanapokwenda kununua simu zao watajua kwamba wamenunua simu halisi au simu original na badala ya simu bandia.